Ya hapo sawa sawa. Umeona tunachosoma sasa hivi tunasoma kitu kinaitwa liquidity. Liquidity ni technical strategy, na wakati huo huo liquidity ni priceaction, na wakati huo huo liquidity ni kitu tukishakisoma hapa utaona kinafanana na hit and run, isipokuwa utofauti wao, hit and run anatakiwa aonekane ama atokee kwenye time frame ndogo, time frame ndogo kwa ajili ya kufanya scalp, lakini liquidity yenyewe inatokea kwenye time frame kubwa. Sasa tuanze na liquidity. Liquidity kimsingi ni kwanza tuanze na mazingira. Kwa hiyo kule kwenye hit and run sijakuwekea kwenye soko ambalo lina trend, kwa sababu hit and run inafanya kazi kwenye time frame ndogo, kwenye time frame ndogo. Ngoja nikufundishe na hii alafu nitakuja kuconclude, utaelewa kitu ambacho tunakimaanisha. Liquidity, tunasema kwamba soko likiwa lina range, tuanze na mazingira haya ya kurange kwanza, kwa sababu ndo mazingira rahisi kuelewa, alafu tunaenda kwenye mazingira complicated kuyaelewa ya kutrend, alafu tunakuwa tumemaliza, kwa sababu masoko tunayo ya trade ni masoko mawili, ranging market na trending market. Soko la staili nyingine hatu trade, na hakuna staili nyingine zaidi ya ranging, choppy na trending. Sasa hii hapa ndo ranging. Liquidity ni kitendo ambacho tunasema market maker au hawa big players, mabenki wanakuwa wanazifuata stop loss, wanaenda sehemu fulani kwenda kuchukua stop loss, lakini wanaenda katika hiyo sehemu kuchukua stop loss sio kwenye time frame ndogo. Hii inafanya kazi kwenye time frame kubwa, na vile vile kinachotokea ni kwamba utaona level fulani inapitwa. Kwa mfano tusogeze mbele hii hapa. Utaona hii level inapitwa kama hapa inavukwa. Umeona? Ikishavukwa hiyo level, je, nisogeze hii hapa. Ikishavukwa hiyo level yetu ambao ulikuwa umeicount kwamba ni hii hapa. Ah, no. So yeah. Ngoja tuweke horizontal. Ulikuwa umesema hapa level ni hii, alafu imekuja imevukwa kama namna hii, alafu baada ya kuvukwa level katika hapa tuseme ni hii hapa ni resistance level imevunjwa. Kwa maana nyingine hichi kitendo kilichotokea hapa ni breakout. Breakout hii imetokea kwenye hii ranging katika upande wa juu ambao ni upande wa resistance. Kwa hiyo unakuta breakout trader kama kawaida yao wanaingia wanabuy kwa wingi, kwa sababu wanaona level ishavunjwa, bei inapanda, bei tunapanda nayo. Na kuna sometimes wao wanakuwa sahihi, kuna sometimes waga bei inafanya hichi kitendo, lakini mara nyingi ni wakati wa news. Ukiwa na news tu watu wote waga wanaelekea uelekeo mmoja. Hivi vyote ninavyovizungumza hapa, sijui hit and run, liquidity, wakati wa news haviheshimiki. Hata ile pullback haiheshimiki wakati wa news. Wakati wa news inaweza ikachana kama hivi ikaenda moja kwa moja, kwa sababu cloud inakuwa yote imeamua, imeshaona kwamba bei inaathirika, tuna sell, ama bei inaathirika vizuri kwamba bei inapanda, tuna buy. Lakini kama hakuna hayo mazingira ya news, basi tuna monitor kwa kuangalia kwamba hapa bei imevunja level, maana yake hiyo ni breakout, na watu wanatengenezwa, wanaingizwa kwenye mtego ili bei ije ibadilishe direction, watolewe kwenye stop loss. Umeona? Kwa bei inakuja inabadilisha direction. Hichi kitendo kinachobaki hapa hichi ndo liquidity. Umeona? Hichi kinachobaki hapo ndo kama liquidity, kwa maana ya kwamba bei imeshaenda kutest, imeshaenda kuchukua, yani nisemaje, Na kimsingi hii liquidity, neno lenyewe liquidity, sahau kuhusu strategy ya liquidity. Neno lenyewe liquidity wenzetu wanasema kwamba ni sehemu ambapo kuna pesa nyingi, sehemu ambapo kuna pesa nyingi imelala hapo, hela nyingi ipo hapo, aidha inasubiri kufanyiwa transaction, kwa sababu kumbuka kubuy na kusell ni kufanya transaction. Ndo ile auction sasa, hilo soko ambalo buyer na seller wanauziana, kama hivi tunavyokuwa tuna trade, maana yake tunauziana. Kwa hiyo liquidity, neno lenyewe liquidity kwamba linaashiria ni sehemu ambapo kuna pesa nyingi. Ni sawasawa tuseme kwamba kwa mfano mtu unauza karanga, tunachukulia mfano, ama unauza juisi ama vinywaji baridi ama ice cream labda za Azam. Sasa zile ice cream za Azam ukiwa unauza alafu ukaambiwa na mtu kwamba bwana, kuna sehemu fulani ama uwanja wa Amani kuna mpira leo, kuna mechi labda wanakuja kucheza labda hapo Singida Big Stars wanacheza na timu ya hapa hapa nyumbani ya Amani. Kwa hiyo wewe utasema ah, okay, ngoja basi mi niende mida fulani hiyo kabla ya mechi niende uwanjani, naweza nikauza hizo ice cream zangu. Kwa hiyo kinachokufanya wewe uende pale uwanjani ni kwamba unaenda kufuata wateja, lakini sio tu unafuata wateja, tunasema kwamba unafuata liquidity. Yaani pale umegundua kuna liquidity, kuna hela ambayo unaweza ukaipata pale ukaitengeneza pale utakapoenda pale ukaenda kuuza ice cream zako kwenye uwanja wa mpira. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni liquidity, yani ni sehemu fulani, eneo fulani kunakuwa kuna pesa imerest. Umeona? Sasa ndo hiyo liquidity ndo wakaibadilisha wakaipa hii strategy wakaiita liquidity, wakiwa wanamaanisha kwamba liquidity inatokea pale ambapo kuna sehemu kulikuwa kuna hela nyingi sana ambazo zimerest sokoni, alafu market maker wakaenda kwenda kuzichukua hizo hela, ndo hapo kwenye liquidity. Kwa hiyo kutoka kwenye uelewa wa mara ya kwanza kwenye hit and run, nilikwambia kwamba wale jamaa waga wanaenda sehemu kwenye stop loss nyingi, na hivyo hivyo maana ya hii mbinu ya liquidity, maana yake ni kwamba wanaenda sehemu kwenye liquidity, sehemu ambapo kuna hela nyingi imerest. Inawezekana ni oda nyingi za kubuy hazija mechi na oda za kusell, ama inawezekana ni oda nyingi za kusell hazija mechi na oda za kubuy. Hapo ndo kwenye liquidity, wanaona kuna hela nyingi pale, tukifanikiwa kuipandisha bei hadi tukaifikisha pale juu, tutawatoa watu wengi sana ambao wameweka stop loss katika eneo lile, afu sisi tutatengeneza hela nyingi sana. Kwa hiyo hilo eneo ambalo washali target na wameona kuna stop loss nyingi za watu, hiyo ndo liquidity, hiyo ndo sehemu ambapo wao wakienda wanatengeneza hela, kama ambavyo muuza ice cream ama anayeuza vinywaji vya baridi akienda kwenye uwanja wa mpira kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuuza sana, mwana tofauti na kawaida, ama akiwa tu katika mihangaiko yake ya kawaida, anaenda sehemu ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza hela nyingi kutokana kwamba kuna mkusanyiko wa watu wengi. Umeona? Ndo hivyo hivyo liquidity, kwamba hawa market maker wenyewe huwa wanajua na huwa hii mitego wanaitengeneza wenyewe makusudi kabisa. Ndo kama hivyo wanakuwekea support and resistance. Ndio maana support and resistance most of the time utaiona inatokea kwenye masoko. Inatokea kwa sababu ni mtego, huwa inatengenezwa, inaandaliwa, inawekwa kama mtego. Kwa hiyo kuitrade ni sahihi, ukitrade wala haujakosea, lakini unatakiwa uwe makini na uhakikishe kwamba unaingia mapema sana ranging inapoanza tu uwe, yani kama unaitrade ranging, watu wanaoitrade ranging kwa maana ya kubuy kwenye support na kusell kwenye resistance huwa wanakuwa ni wataalamu wa kuikamata ranging wakati ikiwa inaanza mwanzoni kabisa, movement yake ya kwanza imetoka 2000 imeenda 4000, pale pale anaanza kucheza nayo, anasell inashuka 2000, anabuy inaenda 4000. Umeona, anahesabu pale mihesabu yake miwili mitatu, anajua hapa wakati wowote ranging inaweza ikavunjwa, anabadilisha zile tabia zake, anaanza kuistudy na kuangalia nitaingia wapi endapo kama bei itafanya nini kwenye ranging. Lakini sio una trade ranging kwamba ukiwa tu upo open kwamba una trade ranging tu kwa kukariri kwamba hii itaenda hivi hivi. Haiwezi kwenda hivi hivi kwa sababu masoko yanabadilika. Kwa hiyo ndio uwe mtaalamu wa kuikamata wakati inapoanza. Na Nakupa tu hapo ka hint kidogo. Ranging ukitaka kuikamata mapema wakati inapoanza ni baada ya movement kubwa sana, aidha bei imepanda sana ama bei imeshuka sana. Pale mara nyingi ndo ranging waga inatokea, ikiwa ni kama soko lina rest, linapumzika, umeona, ama indecision inatokea sokoni. Kwa pale ndo unakuta kuna watu wanakuwa makini, wanapoona movement kubwa imeshaisha, wanajua hapa hii ranging inaweza ikalast labda kwa muda fulani ama ikatengeneza ranging katika time frame fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo hapa hapa naanza kucheza nayo, anaanza kucheza nayo mapema sana, usije ukaingia ranging mwishoni. Umeona ranging ishatengeneza zile swing point zimeshatengenezwa, zipo nne, tano, sita, eti wewe ndo unaenda kuingia afu unataka utrade kwa maana ya kubuy kwenye support na kusell kwenye resistance, utakuwa unaingia kwenye mtego ama mitego ya hawa market maker. Umeona? Kwa hiyo tukirudi tena kwa liquidity, liquidity sasa yeye ndo maana yake ndo hiyo, yaani hiyo ndo mbinu ya liquidity na maana yake ndo hiyo, kwa sababu ranging tusha discuss na kila mtu anaifahamu ranging. Maana ya liquidity ndo hii. Lakini sasa kitu kibaya ni kwamba liquidity hii mara nyingi tunaenda kuisoma ama tunaenda kuitafuta kwenye uptrend na kwenye downtrend, ndo hii liquidity inafanya kazi. Hapa katika hii ranging inayofanya kazi ni hit and run, ndo inafanyaga kazi sana sana kwenye ranging na kwenye time frame ndogo. Liquidity hapo nilikuwa nakuelezea jinsi scenario yake ilivyo na kitu kinachosababisha tunasema kwamba tuna strategy ya liquidity. Liquidity ni hii kuzidi. Umeona price imeenda imezidi sehemu fulani, imezidi level fulani. Kwa hiyo hiyo level sio tu imezidi, hapa inatupa taarifa, ndio maana hii inaitwa priceaction. Umeona jinsi bei inavyo act, inakupa wewe taarifa kichwani, unatafsiri haya matendo yanayotokea kwenye chati na unapata jibu kwamba hichi kitu kilichotokea ni kitu gani. Kwa hiyo ukiona hivi, maana yake unajua kwamba okay, hapa kuna uwezekano mkubwa hii level imejitengeneza muda mrefu, basi watu wameweka stop loss nyingi, na hivyo hawa market maker wanaipandisha bei kuvunja hadi huku kuzifuata stop loss, alafu inaanza kubadilisha direction, inarudi hadi hapa, imeshawatoa watu sokoni, alafu ndo inarudi sasa uelekeo wake, na hiyo ndo liquidity. Sasa twende tukaangalia sehemu ambapo liquidity inafanya kazi. Umeona liquidity inafanya kazi. Kwa hiyo huwezi kuipata liquidity kabla hujagundua ni aina gani ya market structure. Umeona? Na pia ukishagundua ni aina gani ya market structure, liquidity unakuja kuipata baada ya kuwa umegundua, umetafuta level support and resistance, ndio unakuja kupata liquidity. Sasa liquidity yeye anatokea kwenye time frame kubwa tu, inaweza kawa ni 4 hours, daily ama weekly, yani time frame kubwa liquidity ndio huwa inatokea. Na tuseme soko letu ni hili muda soko linapanda, tuanze na uptrend. Katika up hapa utaona kabisa kwamba bei inapanda katika zigzag kama namna hii. Umeona? Sasa hapa liquidity ni kitendo ambacho bei tulisha discuss kuhusiana na movement mbili, up phase na down phase, movement ya kupandisha na movement ya kushusha. Sasa katika hizi movement ya kupandisha na movement ya kushusha, buyer ndo wanaopandisha, seller ndo wanaoshusha. Kwenye kesi ya uptrend, bei ikiwa inapanda kama namna hii. Hapa tunasemaje? Tunasema kwamba liquidity tutaipata pale ambapo bei ama kwenye swing point. Ngoja niweke duara kwenye swing point zote, alafu ndo tutaelewa. Swing point hiyo hapo, swing point hizo manake ndo seller walipoishia hapo na buyer walipoanzia, ambapo niliwaambia siku ile hizo ndo entry. Ukiwa unalitrade soko linalopanda, basi entry zako zinatakiwa ziwe kwenye hizi points. Unasubiri bei ifanye retracement hadi kwenye hizi point, ndio wewe unaingia, ndio utakuwa upo katika wakati mzuri, ama unaingia sehemu zinazotakiwa, sehemu sahihi. Sasa katika hili soko ambalo linapanda kama namna hii, hizi swing points manake zinaashiria kitu kingine, zinaashiria kwamba Last time seller walipoishusha bei waliishia hapo. Mara ya mwisho bei seller walipoishusha waliishusha hadi hiyo level. Ndio hichi kitu kinaitwa hivi. Sasa ikitokea, na mara nyingi sana kwenye chati inatokea, tutaenda kuona. Unakuta hapa labda hizi level ishato, hii level ya kwanza, level ya pili. Ngoja nifute hii duara ya nne ili tudili na duara ya tatu. Unakuta hizi level mbili, ya kwanza hapa, ya pili hapa, manake trader wanakuwa ambao ndo hao sisi tunao trade hili soko kwa kununua kwenye hizi level si ndio? Tunakuwa tuna tabia pia ya kuweka nini, stop loss chini ya pale tulipo buy kwenye entry zetu, tunaweka stop loss. Kumbuka stop loss ndo kitu pekee ambacho market maker wanakitafuta na wanakipenda na ndo kinasababisha soko liwepo, kwa sababu market maker wanakula kwenye stop loss. Unaona? Sasa na ni kwa, yani kwa bahati mbaya huwezi kuacha useme kwamba siweki stop loss, kwa sababu maana yake unakuwa umekubali kuchoma akaunti yote. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha lazima na ndo kitu hicho hicho ambacho kinatumika kukuadhibu kwa namna moja au nyingine, lakini ndo kitu hicho hicho ambacho ukiwa makini kinatumika kukupa faida vile vile. Umeona? Kwa hiyo ni namna kujua jinsi ya kucheza na stop loss. Sasa unakuta hapo, yani tafute mstari ili ni mstari horizontal ray. Tuseme mara ya kwanza seller walishusha bei hadi hapa, alafu mara ya pili seller hawa hawa wakaja wakaishusha bei hadi hapo. Umeona? Kwa hiyo hizo level zote nilizoweka mstari, chini yake kunakuwa kuna stop loss, kwa sababu kuna buyer wameingia hapo, buyer ambao wana mentality kama yangu, wananunua kwenye hizi retracement bei inapofika kwenye hizi swing point, alafu inaanza kupandisha hapo hapo tuna buy ikiwa ndio inaanza kupandisha. Tukishaona hizo candle ama viashiria kadha wa kadha, chini yake tunakuwa tunaweka stop loss. Umeona? Sasa ina depend, kuna tight stop loss na kuna wide stop loss. Kuna stop loss ambayo ni ndogo sana, afu kuna stop loss ambazo zinakuwa pana. Mtu unakuta entry 2000 alafu stop loss umeiweka kwenye 1000, hiyo ni wide. Lakini unakuta mtu entry 2000 alafu stop loss ameiweka kwenye 1800 ama 1700, hiyo ni tight stop loss. Tight stop loss manake umeruhusu kama bei ikienda upande ambao sio wako utolewe haraka sana, yani mapema sana, uliwe kidogo sana afu utolewe sokoni. Umeona, kila aina ina faida na hasara zake. Tight stop loss ina faida na hasara zake, na wide stop loss ina faida na hasara zake, na zote zinatumika katika mazingira yake. Kuna mazingira ambayo unalazimika kutumia tight na kuna mazingira wanatumika kutumia wide. Sasa tukirudi kwenye kesi hapa, tunasema kwamba liquidity hapa, tukumbuka tupo kwenye trending market sasa, sio ranging tena, trending market, trending up. Hii ni uptrend. Kwa hiyo ikitokea hizi level mbili, level ya chini na ya juu, ikija hapa sasa bei ikaja ikazivuka hizi level zote ikazichana hadi hapo level moja au level mbili, nimechukulia mfano tu wa level mbili, bei ika retrace hadi hapa. Ngoja turudishe hii hapa na huyu tumrudishe hapo hapo ya hii hapa sasa ndo tunaita liquidity kwenye trending market katika upande wa uptrend, soko linalo trend kuelekea juu. Umeona zile pointi zako, kwa sababu tayari hapa, na ndio maana tukajifunza zile BOS, break of structure. Umeona, ili zote tunakuja tuna combine, kwa sababu hapa tulikuwa tunatakiwa tuone BOS, break of structure, na of course tunaona break of structure, si ndio? Lakini hichi kitu kilichokuja kutokea hapa ni kitu ambacho kinakuja kuonyesha liquidity. Kwa maana nyingine liquidity hapa maana yake tunazungumzia nini? Tunazungumzia manipulation. Yaani hii tunayozungumzia hapa ni manipulation. Tayari tushaingia kwenye manipulation. Liquidity ni mojawapo ya kipengele kwenye manipulation. Tutaisoma hii topic ya manipulation yenyewe kama yenyewe. Tutaangalia. Manipulation ni uongo, Ni act ya uongo ambayo market maker wanaifanya. Market maker, ninaposema market maker namaanisha mabenki au mataasisi na manini wenye nguvu ya pesa, wanakifanya makusudi kabisa kwa lengo la kukuingiza wewe kwenye njia ambayo sio. Yaani kwa mfano, kwa sababu wenyewe wanaweza wakasababisha bei ishuke, wanasell, wanaishusha. Wewe unaona inashuka, ngoja na mimi ni sell. Ukisell tu wenyewe wanabadilisha uelekeo, wanaanza kubuy, kwa sababu wenyewe wana hela nyingi zinazoweza kusababisha bei ipande, bei tena inarudi inaanza kupanda. Hiyo ndo inaitwaga manipulation kwenye forex trading, ndo hiyo inaitwa manipulation, na ni topic ambayo tutaiendea muda sio mrefu, lakini sasa nimeigusia hapa kidogo kwa sababu liquidity ni kipengele ambacho kipo pia kwenye manipulation. Liquidity ni mojawapo ya manipulation, mojawapo ya uongo ambao unafanyika kukudanganya wewe, afu bei inaelekea uelekeo wake. Kwa hiyo as long as unafahamu priceaction, unajua count break of structure, unaona break of structure na unajua kwamba change of character ni nini hadi kitokee ndo inatokea change of character, na unajua kabisa kwamba change of character itatokea mbele ya trendi. Kama trendi ndo unaona ndo inaanza ama bado ipo katikati, basi unajua kabisa okay, bado natakiwa mimi niwe na mentality ya kutembea na hii trend kuelekea nayo juu. Umeona? Kwa hiyo popote pale ama chochote kile kinachoendelea sokoni unakuwa unakifuatilia kwa kuconnect, una connect dot namna gani itakusaidia wewe ili uweze kubuy, uweze kuendelea kupanda juu na bei. Umeona? Ndo hapo sasa tunapokuja kusema kwamba liquidity yenyewe ni kitendo cha manipulation, ni kitendo cha bei inafanya manipulation, na manipulation yake ni kwamba inakuja kuzivunja hizi pointi, hizi bei ilipoishia before, seller walipoishia before na seller walipoishia before tena, lakini nimeweka tu mara mbili. Inaweza ikawa ni seller walipoishia before, inaweza ikawa ni hapo juu juu kidogo hapa, umeona, au inaweza ikaja hadi huku. Kwa hiyo unakuta inachokifanya ni kwamba watu ambao ni watu ambao wepesi wanaoangalia vitu juu juu na kwa pupa na kwa haraka wataona ah, hiyo inashuka, bei inashuka, inashuka. Kumbe bei haishuki, bei waga inatembea kwenye njia zake, inatembea kwenye mifumo yake. Umeona? Yaani bei hata ukiona ina buy ama ina sell, jua ipo kwenye njia zake. Kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kinatafutwa. Umeona? Na lazima kitimie kinachotakiwa, ni swala tu la muda. Sasa ukiwa na ndio maana nikasema kwenye break of structure na change of character, ikiwa unaona break of structure, basi wewe unatakiwa uendelee kuziheshimu break of structure mpaka utakapoona change of character, na change of character huwa inatokea mwisho mwa trend. Umeona, ambapo inaashiria hii trend ishaisha, inaanza kubadilisha sasa uelekeo. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa umeanza kuliangalia soko lako na umegundua kwamba ni aina gani ya structure. Ndio maana task ya kwanza ya trader unapofungua chart ni kujua ni soko gani, ni uptrend, ni downtrend, ni ranging, na kama ni uptrend ama ni downtrend, nipo kwenye time frame gani? Nipo kwenye time frame fulani. Unakuwa tayari pale una connect dots kwamba okay, hapa nitafanya kitu gani? Umeona? Sasa hii liquidity maanake inapotokea, unapoona hizi level zinavunjwa, wewe unatakiwa kuweka kichwani kwamba manipulation inafanyika. Manipulation maanake stop loss za watu huku zinakuja kuwa triggered, watu wanatolewa sokoni, stop loss zinafikiwa, zinaguswa, bei inafika hadi kwenye mtu alipoweka stop loss yake, zinakuwa triggered. Hapo ndo hiyo tunasema kwamba ni liquidity, kwa sababu kama anachukua liquidity lazima ageuze, abadilishe, ageuze, ndo hiyo inaitwa liquidity. Lakini kama inaendelea kushuka chini, bei inaendelea kushuka chini, hii sio liquidity, hii sio liquidity, hii ni breakout imetokea na kuna kitu kinachokuwa kimesababisha breakout ambacho kina nguvu sana. Breakout waga inasababishwa na kitu chenye nguvu, unaona. Lakini liquidity lazima ibadilishe. Inapobadilisha hapa inatengeneza V structure. Hii V structure ndo inakuonyesha, na lazima iwe imezivuka level fulani ambazo before bei ama seller walikuwa waliishia hizo level. Hapo ndo tutasema kwamba stop loss za watu tumeona zimepigwa, zimechukuliwa. Sasa kitendo hichi cha liquidity huwa Hatukifuatilii kwenye time frame ndogo, hichi tunakifuatilia kwenye time frame kubwa, na kinaonekana kabisa kwenye time frame kubwa, masaa 4, masaa mangapi, ndo hizi formation huwa zinatokea, zinaonekana, kwa sababu ni formation ambazo zinachukua muda mrefu kujitengeneza. Ni tofauti na hit and run. Hit and run kwenye time frame kubwa ni ngumu kuiona, kwa sababu kile ni kitendo kinatokea hapo hapo. Unakuta ndani ya dakika 20 yani za moto, bei inashuka tu ndani ya dakika 20 zote bei inaenda deep, umeona. Lakini hit and run na liquidity zinafanana kwa maana ya maana yake, maana zake. Umeona, zote zinaashiria watu kutolewa kwenye stop loss. Ndo hit and run pamoja na liquidity zinamaanisha hivyo, watu wanatolewa kwenye stop loss. Na stop loss ni, kuna wataalamu wengine wa uchumi waga wanasema ni kama mafuta, kama ambavyo gari linahitaji mafuta ili liende, hili soko na lenyewe masoko haya ya kimataifa yanahitaji stop loss ili yaende. Yani stop loss, yani ndio maana wanasema ukiwa mtaalamu ama ukiwa na maarifa ya kukuwezesha kuona mahali ambapo watu wanatolewa kwenye stop loss, basi utakuwa una print hela sana, kwa sababu ukigundua ama ukiona watu wameshatolewa kwenye stop, siku zote bei ikishawatoa watu kwenye stop loss ndio inaelekea uelekeo sahihi. Ndio maana wakasema kwamba stop loss ni kama mafuta ya petroli kwenye masoko ya haya masoko ya forex. Watu wakisha, yani stop loss za watu zikishakuwa triggered, ndio bei sasa unaona inabadilisha uelekeo, inaanza kwenda kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hao ni market maker, wanataka watengeneze faida. Kwa hiyo wanaenda kuwatoa watu kwenye stop loss, alafu wanarudi mbio sana, kwa sababu kumbuka, wana nguvu ya kipesa, wanaweka tu hela trilioni 100, trilioni 10, trilioni 20, na bei ina react kwa sababu wana mtaji mkubwa ambao unaweza ukasababisha impact. Unaona? Na mbaya zaidi hawa ni yani industry yao ni chafu sana, wana mambo mengi, japokuwa ni industry ambayo ipo regulated na kuna commission kubwa ambazo zinasimamia trading na vitu kama hivyo, lakini hawa market maker wana network, wanapigiana hadi simu. Umeona, wanapigiana hadi simu, wana chat, wanaongea, bwana, tunafanya hivi, tufanye hivi, umeona, tufanye hivi. Na sio kwamba retail trader usije ukajiona mnyonge ukadhani kwamba eti retail trader ni mimi na wewe tu. Kuna benki nyingine ambazo ni zinahesabika kama ni retail, zina trade retail. Kuna benki ndogo ndogo, kuna makundi ya watu ambao wanahesabika kama ni retail. Kuna kampuni ndogo ndogo hizi za trading za watu ambao wana trade zinahesabika zenyewe kama retail, na pengine kunaweza kuwa hata kuna kampuni nyingine za level kubwa kidogo, umeona, lakini zinaweza endapo kama zitachukua kipigo, manake zitakuwa retail, kwa sababu retail ndo waga yuko kwenye upande mbaya, kwa sababu ameshika kwenye makali na wenzake hao wameshika kwenye mpini. Kwa hiyo liquidity ni hit and run. Najua kuna watu hapa wawili wamechelewa, na ninaposema hit and run hawaelewi, lakini kwa sababu tuna video zile, nitawatumia video mtaielewa vizuri, na tunaweza tukaja tukairudia tena kwenye session zingine zitakazofuata. Lakini liquidity hii ni tabia ya market maker kufanya udanganyifu sokoni. Sasa ngoja twende kwenye chati, twende tukaiangalie, tutaangalia scenario zake zote kwenye inapotokea kwenye downtrend na kwenye uptrend, halafu tuone mifano pia ya hit and run. Lakini kikubwa ni kwamba hit and run tunamtumia kwenye time frame ndogo na kwenye kufanya scalping sana sana, halafu liquidity tunamtumia kwenye time frame kubwa ama kwenye kufanya swing trading ndo tuna apply liquidity. Hapa nitafuta hivyo vitu vyote, alafu twende tukawatafute hao watu wawili, liquidity pamoja na mwenzake hit and run. Ngoja niende kwenye time frame kubwa, tuanze na liquidity daily time frame kwa mfano. Tunafanya vile vile, tuna identify soko ni aina gani ya soko, kisha tunakuja kutafuta levels, halafu kisha tunakuja kuangalia kwamba kama level zetu zikiwa zimevunjwa ama zimepitwa, basi hiyo ndo sehemu sahihi ya sisi kuingia sokoni. Ngoja hapa na sehemu kidogo hapa.
Yeah. Kumbuka hiyo ni daily time frame. Ni time frame ambayo inachukua muda wa siku nzima. I mean candlestick moja inatumia siku nzima kujitengeneza. Kwa hiyo hii ni time frame kubwa. Niweke cycle hapa, kisha niandike type hapa. Hiyo ndo naposema liquidity hiyo hapo. Unaweza ukaona hapo bei trend ni uptrend na bei ilikuwa inavunja structure kwa huku inaenda inavunja structure, lakini seller walipokuja kuishia, wanaona hizi sehemu nilipoweka mistari ndo sehemu walizokuwa na seller. Umeona wanakuja wanaidrop bei wanaenda, lakini soko lilikuwa ni uptrend inaenda juu. Sasa kwenye hizi level unaona hii level hii hapa nilipoweka duara na nikaandika liquidity hapo, bei imeshuka, imedrop, imeuvuka huu mstari, ambapo kwenye huu mstari ndo walipoishia seller before. Kwa hiyo tuna assume au tuna imagine chini yake kulikuwa kuna stop loss, watu wengi waliweka stop loss, na hivyo bei ikaja ikatengeneza hii formation ya V ikachukua lead. Kwa hiyo tunakuwa makini, tunaangalia. Ukishaona bei imevunjwa, tunaanza kuzistudy candle. Tunakuja sasa hapo, tunakuja kwenye candle zenyewe na tunaenda kwenye time frame ndogo kuangalia nini kinachotokea. Umeona? Kuangalia nini kinachotokea hapa kwenye candle. Tukiona kwenye hili duara, tukiona zile candle zote ambazo zinaashiria kwamba kupanda kwa bei, basi hapo ndo sasa sisi tunaingia sokoni. Umeona, tukiona candle kama hammer, umeona candle ambazo zina bei sasa inaonekana imetekwa na tunaingia kwenye soko, tunaingia, lakini na tumeona kitu fulani ambacho ni hichi liquid. Umeona, tunakuwa tunajua kuna watu washatolewa sokoni, bei sasa ndo inaenda. Unaona kama hii hapa na bullish engulfing hapa, umeona. Afu ukija kuna hammer hii huku unaikuta. Kwa hiyo kuna sehemu mtu ambaye angeweza kuingia hapa kwenye bullish engulfing, lakini mwingine angeweza kuja kuingia kwenye hammer hii ilipojitengeneza hapa. Umeona mwingine.